Ni heri kuona ndugu njiani, njiani pa kwenda mbingu, tukingojea sana kwa kuwa kushirikiana kwa nguvu kunarudisha moyo. Mungu na Mungu. Note namba 36, Lot 36, wimbo cha wokovu. Namba 36, wimbo cha wokovu. Yesu ameniokoa, amenipa utulivu, kwake ninaona nataka kumsifu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Tuombe. Bwana na Mkombozi wetu Yesu Kristo, kwa kweli tunakupa sifa kwa ajili ya juma iliyopita. Tumeona mkono wako wa maajabu kupitia wimbo ambao tumekuimbia. Kwa kweli tumekuona kupitia hizi nyimbo na tunasema jina lako lipewe sifa. Tunataka hii amri hiyo yenyewe uendelee katika mahubiri, tuwe uangalifu na tusikie kabisa. Wewe mwenyewe ufungue masikio yetu ya kiroho ili magharibi ya leo kwa kweli tutoke hapa tukiongea mambo ambayo tumesikia kutoka kwako. Mtumishi wako tunamweka mikononi mwako. Kabla apande kwa mibara hii, tunataka wewe mwenyewe utakase na wewe mwenyewe uingie ndani yake na wewe uzungumze nasi, kwa sababu yeye kama binafsi akiongea, kwa vile mwanadamu akiongea atakuwa analeta utukufu wako, lakini wewe ukiongea kwa kweli utakuwa kuleta maisha. Na tunataka wewe mwenyewe uongee mwanzo hadi mwisho wa mahubiri, tukuone ni katika jina la utukufu la Bwana Mungu Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki.
Hallelujah.
Amen.
We are joyful, aren't we?
Sisi ni wenye furaha, sivyo?
Amen.
Amen.
Yeah, there is a lot to be joyful for.
Kuna mambo mengi acha tunakuwa wenye furaha,
I'm very happy to see so many as you are on a Friday evening.
na nilikuwa na furaha sana wakati nilisikia hivi mlikuwa wengi hiyo.
No, no, no.
Sorry.
I am very
Mimi ninafurahi sana.
to see you as many as you are this Friday evening.
Asante kuona jinsi muko wengi hii jioni ya Ijumaa.
So generally during the week, it's not very evident for many of us.
Kwa kweli kwa wiki, muda wa wiki haikuwake vyepesi kwa wengi wetu,
And I was not here on Wednesday,
na sikukuwa hapa siku ya Jumatano.
but I learned that there were some of you who had never had an opportunity to gather during the week.
Niliambiwa ya kwamba kulikuwa wamoja wenu ambao walikuwa hawajapata hiyo fursa ya kukusanyika muda wa wiki,
But on Wednesday, they were able to make it to this place.
lakini hiyo Jumatano waliwezeshwa kufika mahali hapa.
May the name of the Lord Jesus Christ be glorified.
Na jina la Yesu Kristo litukuzwe.
Amen.
Amen.
When we come to this place,
Wakati tunakuja mahali hapa,
we want the opportunity to be here to be an opportunity for us to come closer to the Lord.
tunataka hiyo fursa ambayo tunapata ili tufike hapa iwe fursa yetu kumsogelea zaidi Bwana.
Amen.
Amen.
That is the purpose.
Hiyo ndio shabaha,
Because we know that the Lord is preparing us.
kwa sababu tunajua kwamba Bwana iko anatutayarisha,
Preparing us for his return to rapture the church.
iko anatutayarisha kwa ujio wake wa kuja kunyakua kanisa.
Amen.
Amen.
Let us stand up, open Matthew 22.
Tusimame na tufungue katika Mathayo 22.
This is the passage that we read on Sunday.
Hii ndio sehemu ambayo tulisoma Jumapili iliyopita,
But I will not read the whole passage.
lakini sitasoma sehemu yote,
I will read part of it,
nitasoma tu sehemu ya hizo andiko tulisoma,
and then we will read also Part of Revelation chapter 19.
Na kisha tutasoma pia sehemu ya Ufunuo sura 19.
Amen.
Amen.
Matthew 22
Mathayo 22
from verse 1.
kuanzia kwa mstari wa kwanza.
And Jesus answered and spoke to them again by parable and said, The kingdom of heaven is like a certain king who arranged a marriage for his son and sent out his servants to call those who were invited to the wedding, and they were not willing to come.
Yesu akajibu akawaambia tena kwa mifano akisema, ufalme wa mbinguni unafanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja.
Verse 7.
Mstari wa 7,
We jump a few verses there.
tunaruka shairi chache hapo.
But when the king heard about it, he was furious, and he sent out his armies, destroyed those murderers, and burnt up their city. Then he said to his servants, The wedding is ready, but those who were invited were not worthy.
Basi yule mfalme akahadhibika, akatuma majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi iko tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili.
We will read 9 and 10.
Nasoma mstari wa 9 na wa 10.
Therefore go into the highways, and as many as you find, invite to the wedding. So those servants went out into the highways and gathered together all whom they found, both bad and good. And the wedding hall was filled with guests.
Basi nendeni hata njia panda za barabara, na wote muwaonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema. Harusi ikajaa wageni.
Now, Revelation 19.
Sasa Ufunuo 19,
Let us read verse 6, from verse 6.
tusome mstari wa 6.
And I heard, as it were, the voice of a great multitude, as the sound of many waters, and as the sound of mighty thunderings, saying, Hallelujah, for the Lord God omnipotent reigns. Let us be glad and rejoice and give him glory, for the marriage of the Lamb has come, and his wife has made herself ready. And to her it was granted to be arrayed in fine linen, clean and bright. For the fine linen is the righteous acts of the saints. Then he said to me, Write, blessed are those who are called to the marriage supper of the Lamb. Amen.
Amen. Nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, na kama sauti ya maji mengi, na kama sauti ya radi yenye nguvu ikisema, Haleluya, kwa kuwa Bwana Mungu wetu Mwenyezi amemiliki. Na tufurahi, tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja, na mkewe amejiweka tayari. Naye ameruhusiwa kuvikwa kitani nzuri ing'aayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Naye akaniambia, andika, heri walioalikwa katika karamu ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia, Maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Amina.
Lord Jesus Christ,
Bwana Yesu Kristo,
we are your people.
sisi ni watu wako
You shed your blood for us.
na ulimwaga damu yako kwa ajili yetu.
We are so happy
Sisi ni wenye furaha sana ya kwamba ulitujua mbele na ukatuita,
that you knew us and you called us. And our presence here this afternoon,
na kuwa wetu hapa hii alasiri
it is because we want to be ready when you come to rapture your church.
ni kwa sababu tunataka tuwe tayari wakati utakuja kuchukua ama kunyakua kanisa lako.
Our faith is that we are that church.
Imani yetu inatuambia kama sisi ndio lile kanisa.
Our faith is that you are coming for us.
Si imani yetu inatuambia kwamba unakuja kwa ajili yetu.
That is why we are here this afternoon.
Ndio kwa maana tuko mahali hapa hii alasiri.
Prepare us.
Tutayarishe Baba,
Do for us what is good for us.
utufanyie ile iliyo mema kwetu,
Do for us what glorifies you.
utufanyie kile ambacho kinakutukuza
And answer all the prayers, those that have been expressed and those that have not been expressed verbally.
na ujibu maombi yetu, ile ambayo ilitamkwa na ile ambayo haikutamkwa.
You can see in the secret of our hearts.
Unaweza kuona mahali pasiri ndani ya mioyo yetu,
And you know what is good for us.
na unajua yaliyo mema kwetu.
Do it, O Lord.
Ifanye ee Bwana,
For we pray in the mighty name of our Lord Jesus Christ.
kwa sababu tumeomba katika jina lenye nguvu la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Let us be seated.
Tukae.
Last Sunday,
Jumapili iliyopita
we were speaking about those who were invited and those many who were invited and those few who made it.
tulikuwa tukisema kuhusu mahubiri nasema wale wengi ambao walialikwa na wale wachache ambao walifika.
I think we don't have any.
I have them.
So, this evening,
Hii jioni
we are going to continue the same topic,
tutaendelea na hiyo somo moja,
but we are going to put an emphasis on Revelation chapter 19.
lakini leo tutakazia kwa kuhusu Ufunuo 19,
Because Revelation 19
kwa sababu Ufunuo 19
is teaching us about that marriage of the Lamb.
inatufundisha kuhusu hiyo harusi ya mwana kondoo.
This is the reason why the king had sent invitations.
Na hii ndio sababu iliacha mfalme anatuma aliko,
He had organized a feast for the wedding of his son.
na alitengeneza karamu kwa ajili ya harusi ya mwana wake.
And we see that many were invited.
Na tunaona ya kwamba wengi walialikwa,
But those who were invited did not show up on the day of the wedding supper,
lakini wale ambao walialikwa hawakuonekana hiyo siku ya harusi,
because everyone found an excuse for not showing up.
kwa sababu kila mmoja alipata sababu ya kutokufika.
They were busy
Walikuwa na shughuli mingi
in different manners,
katika hali nyingi, hali mbalimbali,
and they turned down the invitation of the king.
na walitupilia aliko ya mfalme.
And we see that the king was not happy.
Na tuliona ya kwamba mfalme hakufurahi,
He was furious.
alikasirika.
Not only they did not come because of the different excuses,
Na si kwamba hawakufika tu kwa sababu ya shughuli mbalimbali,
but also we learn that even some of the servants that he sent were killed.
lakini tulisoma ya kwamba wamoja wa watumwa ambao huyu mfalme alituma waliuawa.
Some were killed. They didn't go back to the king.
Mmoja wa wale watumishi waliuawa.
Hallelujah.
Amen.
And we saw that because the party had to take place anyway,
Tuliona ya kwamba ijapokuwa hiyo karamu ilipaswa kufanyika.
Brother Branham gave a sermon entitled, The Unbelief Cannot Prevent God.
Amen. Ndugu Branham alihubiri mahubiri ambayo alipatia kichwa ya kusema kutokuamini haiwezi kumsimamisha Mungu.
If we don't believe,
Kama sisi hatuamini,
our unbelief will not stop God from accomplishing what he wants to accomplish.
kutokuamini yetu haiwezi kumzuia Mungu kutimiza ile ambayo alipaswa kutimiza.
Amen.
Amen.
That is why when the servants came back and said, the people that you were counting on to fill this place, they didn't come.
Na ndio kwa maana wakati watumishi walimrudia mfalme wakimwambia kwamba watu ambao ulikuwa unatumainia sana ili watajaza hii chumba cha harusi hawakuje.
Those people who are close to you,
Wale watu ambao ni ndugu zako ama marafiki zako wa karibu,
you have confidence in them.
wewe unawatumainia,
You trust them. And you have a good plan for them.
na una hata mpango mzuri kwa ajili yao, lakini hao hawahangaiki.
But they don't care. Everybody found an excuse.
Kila mtu alipata sababu yake ya kutokufika.
But because the unbelief of these invited will not stop God from going ahead with his plan,
Lakini kwa sababu kutokuamini yao walioalikwa haiwezi kumzuia Mungu kutimiza ile ambayo alipanga,
God said, I'm changing my plan.
Mungu alisema ninabadilisha sasa mpango wangu.
The party will go ahead.
Sherehe ama karamu itafanyika
Those people who are invited will not participate
na wale watu ambao walialikwa hawatashiriki
because they are not worthy
kwa sababu
of the good things that I have prepared for them.
hawastahili mambo mazuri ambayo niliwatayarishia.
Now you go there in the streets.
Sasa nyinyi mwende katika mtaani,
People who were not invited,
watu ambao hawakualikwa,
people who were not thinking about this party.
watu ambao hawakufikiria hata kuhusu hii karamu.
This party was not for them.
Hii karamu haikukuwa yao
They did not receive any invitation.
na hawakupokea hata aliko.
They don't even know about this party.
Kwanza hawakuwa wanajua kama hii sherehe itatendeka.
You go, go, go in the streets
Nyi mwende katika njiani yani, na mseme na watu,
and speak to people. Tell them about the party.
muambie kuhusu hii karamu
And tell them that I am calling them.
na muambie kwamba ninawaita.
Food is ready.
Chakula iko tayari, kinywaji iko tayari,
Drinks are ready. Everything that is important and necessary for the party is there.
kila kitu ambacho ni kia muhimu na ni kia maana kwa ajili ya karamu kiko.
Let them come and enjoy this party.
Waambie wakuje na wafurahie hii sherehe.
Amen.
Amen.
They went.
Wakaenda.
So let us speak to now.
Acha sasa leo tuseme
It is the same topic.
ni hiyo kichwa moja tu, mada moja, lakini
But I want to emphasize something here.
nataka nikazie kitu fulani hapa.
And I will say it is actually the feast.
Na kwanza nilikuwa nasema kwanza,
I want to call it the feast.
nataka kuiita karamu, ndio
Yes. The feast of The uninvited.
Nataka kuita karamu ya wale ambao hawakualikwa.
Yes. So the people who came,
Ni watu ambao walikuja lakini hawakualikwa,
they were not invited. They did not have an invitation.
hawakupokea aliko.
Amen.
Amen.
Because the text does not tell us that the king went to the printing house to print other invitations.
Kwa sababu maandiko haituambia kwamba mfalme alienda na akafanyisha zingine aliko.
He just said, go.
Alisema tu mwende, mkiona mtu katika bustani
If you see someone in the garden, ask him, talk to him about this party,
mwambie kuhusu hii karamu
and tell him that he is invited.
na mwambie anaalikwa.
If you see young women dancing, doing whatever they want,
Mkiona binti vijana wako wanacheza, wanafanya kile chochote wanataka,
even those who are drunk,
hata wale ambao wamelewa,
even those who are smoking,
hata wale ambao wanavuta tumbaku, mwambie wakuje, nataka hii chumba ijae.
call them. I want the room to be filled. And when you read, if you read very attentively in Matthew 22,
Kama mnasoma na umakini katika Mathayo 22,
it is said, verse 10, verse 10, so those servants went out into the highways and gathered together all whom they found, both good and bad.
inasemeka mstari wa 10,
Sorry, yes, both good and bad.
Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema.
Yes.
Amen.
The bad ones, they came.
Wale waovu walikuja na wema walikuja,
The good ones, they came. And they found themselves in the room.
wakajikutana katika chumba
They were being surprised
na wakashtuka
how to see how the wedding was prepared.
kuona namna gani karamu hiyo ilitayarishwa,
And they didn't know anything about this.
na walikuwa hawajui hata kitu chochote kuhusu hiyo karamu.
They did not prepare themselves for this.
Kwanza nao wenyewe hawakujitayarisha kwa ajili ya karamu,
They knew that they did not deserve the treatment that they were going to receive.
na walijua ya kwamba hawakustahili namna gizi walikaribia.
They did not know each other.
Kwanza walikuwa hawajuani wao kwa wao.
They were discovering one another in the room.
Wao walifikia kujuana wakiwa ndani ya chumba lile.
So, my friend, you are also here.
Sema, rafiki yangu na wewe uko hapa.
How did you make it here?
Namna gani umefika hapa?
They found me at the crossroad.
Walinikutana kwa roundabout huko na wakaniomba nikuje, na nilikuja.
And they asked me to come. And I came. And I was not dressed to come here.
Na kwanza sikuwa navaa inavyostahili kukuja hapa.
I was not dressed properly.
Kwanza mimi sikuwa navaa vizuri.
Me as a woman, I was wearing a pair of trousers.
Mimi kama vile mwanamke, nilikuwa navaa suruali.
But they told me that I can come.
Lakini waliniambia naweza kuja ijapokuwa hivyo.
How about you?
Na kuhusu wewe sasa, mimi nilikuwa nakunywa bia yangu na niliambiwa naweza kuja.
I was drinking beer. And I was told that I can come. And I accepted to come.
Mimi nikakubali kukuja.
I was really not sure that I can be welcomed in a place like this.
Na kwanza mimi nilikuwa hata sina uhakika ya kwamba naweza kukaribishwa katika nafasi kama ile.
And you, my friend, where do you come from?
Na wewe rafiki yangu unatoka wapi?
Different from people from different backgrounds.
Watu wanaotoka mahali mbali mbali,
People of different tribes.
watu wa makabila mbali mbali,
People of different languages.
watu toka lugha mbali mbali
They found themselves in the room.
walijikuta katika chumba lile.
They were being surprised. How can the choice come upon me?
Walishtuka na wakasema, namna gani tumefikia kuchaguliwa?
Amen.
Amen.
If you think about yourself,
Kama unafikiri kuhusu wewe mwenyewe,
will you say that it's because you were good that the Lord chose you?
je, utasema ni kwa sababu ulikuwa mzuri ndio kwa maana Bwana alikuchagua?
And That the Bible speaks about,
Na hizo ahadi zote ambazo Biblia inazungumzia,
we are told that these promises are for us.
tunaambiwa ya kwamba hizo ahadi zote ni zetu. Amen.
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 Did we deserve anything?
Je, tulikuwa tunastahili kitu chochote?
When the Bible says that it's by the grace of God,
Wakati Biblia inasema ni kwa neema ya Mungu, kwa kweli ni kwa neema ya Mungu.
it is by the grace of God. Amen.
Amen. Kwa sababu
Because when the
wakati
gospel means the good news.
Injili inamaanisha habari njema.
When the gospel came to us,
Wakati Injili ilitujia
trying to convince us,
ikijaribu kutuhakikishia,
because we were to be convinced,
kwa sababu tulipaswa kuhakikishwa, ndio, kwa sababu sisi tulishtuka.
because we were surprised. Just imagine
Mfikirie tu
a young girl
binti kijana tu, msichana hivi ambaye anatoka vijijini huko,
from the village. From the village.
anatoka vijijini,
No, she's in the village.
iko katika hata kijiji huko,
And maybe she's coming from the fields.
huenda anatoka shambani.
She's very dirty because she has been working the whole day.
Yeye ni anakuwa iko na uchafu kwa sababu alikuwa ametumika huko shambani siku yote.
And then a helicopter is coming from above.
Kisha anasikia helikopta inatoka juu hivyo,
And the helicopter lands a few meters away from her.
na hiyo helikopta inashuka kwa mita chache tu na yeye.
And there comes a handsome young man
Kisha kuna kuja kijana mzuri mrembo ambaye anasema nakupenda na nataka nikuoe.
who says, I love you and I want to marry you. You may be surprised.
Unaweza na wewe kushangaa,
You may not believe it.
na kwanza unaweza kuwa hutaamini,
You may doubt because when you look at yourself,
unaweza kushakia kwa sababu wakati unajiona wewe mwenyewe
how dirty you are, and maybe how ugly you know you are,
namna gani wewe ni mchafu na namna gani unajua wewe si mrembo,
and when you think even about the place where you live,
na wakati hata unafikiria kuhusu mahali ambao unaishi,
and you see a young man coming with a helicopter,
unasema kijana mwanaume ambaye anakuja na helikopta mrembo hivi, tajiri, na kisha nakwambia nakupenda, nataka nikuoe.
handsome, rich, and he tells you, I love you and I want to marry you. You will say, did this young man not see the beautiful women in the city of Nairobi there?
Utasema, je, huyu kijana mwanaume hakuona mabinti warembo katika mji mkuu wa Nairobi?
There are beautiful women there,
Huko katika mji mkuu wa Nairobi kuna wanawake warembo,
but they were not found to be worthy.
lakini hawakukutanika wanastahili.
Amen.
Amen.
Because the invitation was first of all sent to them,
Kwa sababu aliko ilitumwa kwanza kwao,
but the attitude was so disgusting for the young man.
lakini hali yao kulingana na hiyo aliko ilimkatisha tamaa yule kijana.
Hallelujah.
Amen.
That is how we were found.
Na ni hivyo ndio tulipatikana.
So don't look at yourself and say, oh God, I'm not good. No, it's not because you are good or not good.
Sasa usijiangalie na kusema oh Bwana, mimi si mzuri. Hapana, si kwamba ulikuwa mzuri.
Those who were good,
Wale ambao walikuwa wazuri wema,
and an invitation was sent to them first,
aliko ilitumwa kwao kwanza,
they turned down the invitation.
lakini wakatupilia aliko.
When we read in the book of Matthew chapter 10,
Wakati tunasoma katika Mathayo sura 10,
because we were saying that these people that the Lord Jesus was referring to in this parable,
kwa sababu tunasema wale watu ambao Yesu alikuwa anasema kuhusu hao katika hii mfano,
it was those Jews
ilikuwa ni wale Wayahudi
who knew about the law of Moses,
ambao walikuwa walijua mbele sheria ya Musa,
Who knew about not eating without washing the hands.
Wale ambao walijua mbele ya kwamba haipaswi kukula bila kuosha mikono.
Those who knew about the Sabbath day.
Wale watu ambao walikuwa wanajua kuhusu siku ya Sabato,
The Sabbath day is dedicated for the Lord.
na siku ya Sabato inawekwa wakfu kwa ajili ya Bwana.
You should not do anything.
Huwezi kufanya kitu chochote,
You must observe that because it's the day of the Lord.
unapaswa kutazama ama kuheshimu hiyo, kwa sababu ni siku ya Bwana.
These people knew about the God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Hawa watu walimjua Mungu wa Yakobo, wa Ibrahimu, wa Yakobo na wa Isaka.
Amen.
Amen.
But these are the very people
Lakini hao ndio watu wazuri
who knew about God.
ambao walijua kuhusu Mungu.
They knew about the God of Abraham,
Walimjua Mungu wa Ibrahimu,
Isaac, and Jacob.
wa Isaka na Yakobo,
And they were boasting that this is our God,
na walikuwa wakijitapa na kusema huyu ni Mungu,
because we are children of Abraham.
kwa sababu sisi ni watoto wa Ibrahimu.
God came in flesh
Mungu alikuja katika mwili
and he came to them,
na akaenda kwao,
but they did not recognize him.
lakini hawakumtambua.
Amen. Jesus was telling them,
Yesu alikuwa akiwaambia,
believe in my Father,
muamini Baba yangu,
believe in God, but also believe in me.
muamini Mungu, pia muniamini. Amen.
Amen. Believe in God and believe in me.
Muamini Mungu na muniamini vile vile.
How can you believe in God and you can't believe in me?
Namna gani mnaweza kumwamini Mungu na hamuwezi kuniamini?
Aha. That was that servant who was telling them.
Huyo ndio alikuwa huyo mtumishi ambaye alikuwa anawaambia.
They said they believe in God,
Walisema kwamba wanaamini Mungu,
but God came in flesh
lakini Mungu alikuja katika mwili
and they could not know.
na hawakuweza kujua.
And even when Jesus was saying, believe in God and believe in me, they did not believe in him.
Na hata wakati Yesu alikuwa akiwaambia muamini Mungu na mniamini mimi vile vile, hawakumwamini.
Amen.
Amen.
Matthew 10
Mathayo sura 10 inatuambia
is telling us that Jesus, when he chose his disciples,
ya kwamba Yesu wakati alichagua wanafunzi wake,
verse 5.
mstari wa 5,
These 12 Jesus sent out and commanded them, saying, do not go into the way of the Gentiles, and do not enter a city of the Samaritans, but go rather to the lost sheep of the house of Israel.
Hao 12 Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie, bali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Amen.
Amen.
The invitation went to them first.
Aliko iliwaelekea kwanza.
Jesus was very specific.
Yesu alionyesha ya kwamba ni wale tu ndio anatumia aliko.
I'm sending you.
Anaambia watumishi, nawatuma.
There are people I'm sending you to go and speak to.
Kuna watu ambao kwa ajili yao nawatuma mwende na mseme nao.
Israel.
Israeli.
Go to the lost sheep of Israel.
Muende kondoo waliopotea wa Israeli.
Don't go to the Samaritans.
Msiende wa Samaria na msiende kwa mataifa, kwa sababu hii aliko
Don't go to the Gentiles. Because this invitation and the wedding supper,
na hii karamu ya jioni
it is for Israel.
ni kwa ajili ya Israeli.
Amen.
Amen.
There is a society
Yaani kuna watu
and there is even a geography.
na kwanza kuna hata na eneo fulani.
Amen.
Amen.
Huh. If this is the world,
Kama tunakamata mfano hii ndo dunia
Israel is here.
na Israeli iko hapo, Yesu anasema msiende huko kwingine kote, muende Israeli.
He says, don't go there. Go to Israel. Amen.
Amen.
When we go to Matthew 27,
Wakati tunaenda katika Mathayo sura 27,
we see that it is these very people
mtaona ni hawa watu kabisa,
who then said that Jesus should be killed
ni hao ndio walisema kwamba Yesu anapaswa auawe
and instead Barabbas can be freed.
na Baraba awekwe huru.
And even when they were told this man does not have any issue,
Na wakati waliambiwa ya kwamba huyu Yesu hana shida yoyote, walisema
they said, Matthew 27, verse 25,
Mathayo 27 mstari wa 20.
and all the people answered and said, his blood be on us and on our children.
Watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu.
You see?
Unaona?
Hallelujah.
Amen.
So this is why,
Na ndio kwa sababu
finally,
kwa mwisho
the Lord made a change.
Bwana akabadilisha kabisa mambo.
He said, now, the good news will not only go to Israel.
Akasema sasa habari njema haitaendea tu Israeli.
Now the good news is going to spread
Sasa habari njema itasambazwa katika ulimwengu wote.
in the whole world. The Corinthians will hear this gospel.
Wakorinto watasikia hii habari njema.
The Ephesians will hear this gospel.
Waefeso watasikia habari njema.
Go among the Romans and speak to them about this gospel.
Mwende miongoni mwa Warumi na mseme nao kuhusu hii habari njema.
The Americans will hear about this gospel.
Wamarekani watasikia kuhusu habari njema.
The Europeans will also hear about this gospel.
Wazungu kwa Ulaya watasikia kuhusu habari njema.
The Kenyans will hear about this gospel.
Wakenya watasikia kuhusu habari njema.
And the Congolese will hear about this gospel.
Na hata Wakongomani watasikia kuhusu habari njema.
Go to those people,
Mwende wa watu wote,
the good ones and the bad ones,
waovu na wema,
the drunkards and the prostitutes,
walevi na washerati, waongo, mwende kila mtu
the liars. Go to everybody. Speak to them.
na mseme nao.
Whoever believes and is baptized will be saved.
Yeyote atakayeamini na kubatizwa ataokolewa. Amen.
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 So, it doesn't matter what kind of evil you have done.
Sasa haijalishi ni mabaya gani ulifanya.
The king said to the servants, speak to anyone.
Mfalme alisema, aliambia watumwa wake, nyinyi mwende mseme na kila mtu.
Speak to anybody.
Mseme na kila mtu. Amen.
Don't say this one is not well dressed.
Usiseme huyu havai vizuri,
This one does not speak well.
huyu hasemi vizuri.
Speak to everybody.
Nyinyi mseme na kila mtu.
He who will accept.
Yeyote ambaye atakubali, wakati wanakuja nitajua kia kufanya.
When they come, I know what to do. I will give them a good dress.
Amen. Nitawapa mavazi nzuri.
Amen.
Amen.
So those who did not have shoes, they got shoes.
Ni kusema wale ambao walikutanika hawana viatu walipewa viatu.
Those whose hair was not well combed, they went to the saloon of the king.
Na wale ambao nywele zake zao zilikuwa zichanuliwa walienda katika saluni.
Those who were not well dressed,
Na wale ambao walikuwa wavae vizuri walipewa mavazi mazuri.
they were given a good dress. Now in Revelation chapter 19,
Sasa katika Ufunuo sura 19,
John was shown the people who were attending that wedding supper.
Yohana alionyeshwa wale watu ambao walifika kwa hiyo karamu. Sasa
It was a multitude.
ilikuwa ni umati ya watu.
When people say the Kenyans don't believe, it's wrong. It's false.
Wakati watu wanasema kwamba Wakenya hawaamini yake, hiyo ni uongo.
It's false.
Ni uongo kabisa.
They do. Because the gospel went to them.
Wanaaminiaka kwa sababu habari njema ilienda hadi kwao.
That's why you are here.
Na ndio kwa sababu mko hapa.
Amen.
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 And the Congolese who like music and beer.
Na Wakongomani ambao wanapenda muziki na bia,
And many of them are corrupt.
na wengi wao wanapenda kula rushwa, wezi,
Thieves. But many accepted the invitation.
lakini wengi wao walikubali aliko. Amen.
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 Not because they were good, but because one servant one day went to some of them
Si kwa sababu walikuwa wazuri, lakini kwa sababu siku moja mtumishi mmoja alienda kwa mmoja wao na akasema nao, na wakasema, na mimi naweza enda huko,
and spoke to them. And they were saying, can I also go there? But you know, I like beer.
kisi unanijua tu mimi napendaka pombe,
You know me, I like corruption.
so, unajua mimi napenda kula rushwa sana, naweza enda huko.
Can I go there? And the prostitutes would say,
Na makahaba wakasema,
look at the way I'm dressed.
angalia tu kinavaa,
Can I also go there?
na mimi naweza enda huko.
Yes.
Ndio
You are called.
umeitwa,
Because those who were deserving,
kwa sababu wale ambao walikuwa wanastahili
they turned down the invitation.
walitupilia aliko.
Now we are asked to go and bring anybody who will accept the invitation.
Sasa tumeambiwa tuende na tulete mtu yeyote ambaye atakubali.
Amen. Hallelujah.
Amen.
What will happen to you
Kile ambacho kitatendeka kwako
before you enter into the wedding supper?
mbele uingie katika karamu ya jioni,
There is a preparation to be done.
kuna matayarisho ambayo itafanyika.
You will be put somewhere.
Utawekwa mahali fulani,
There are people who will take care of you,
kuna watu ambao watakushughulikia, ambao watakuelimisha.
who will educate you,
Amen.
so that when you come at the table of the Lord,
Ili wakati utafika kwenye meza ya Bwana
you will have been educated
utakuwa wewe umeelimika kabisa
and you will behave properly.
na utajikamata vizuri.
Don't worry that you are not well dressed.
Usihofu kwa sababu uvai vizuri.
There are preparations ongoing.
Kuna matayarisho ambayo iko inatendeka.
You will be put somewhere, and the size of your clothes will be measured.
Amen. Utawekwa mahali fulani na hata upana wa vazi yako itapimwa.
And when you get out of there, before you go into the wedding supper,
Na wakati utatoka hapo mbele uingie katika hiyo karamu ya jioni,
you will be given a very nice dress.
utapewa vazi nzuri kabisa.
Amen. Don't look at your skin.
Usitazame mwili wako,
Maybe you are sweating.
huenda unatoka jasho, unatoka jasho
Yes, you are sweating and you are smelling bad.
na hata unanukia harufu ya jasho,
But before you go into the wedding supper,
lakini mbele uingie katika karamu ya utaoshwa.
you will be washed. Amen.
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 You will be washed.
Utaoshwa.
There are servants who are taking care of you,
Kuna watumishi ambao watawashughulikia
preparing you for that wedding supper.
wakiwatayarisha kwa ajili ya hiyo karamu ya jioni ya harusi.
It is a special committee
Ni yani kundi ya watu fulani wa kipekee
who have been prepared.
ambao
Prepared by the king himself.
wametayarishwa na mfalme mwenyewe.
They are told how to prepare those people who were not invited
Wanaambiwa namna gani ya kutayarisha wale watu ambao hawakualikwa mbele,
so that they can be presented in a dignified way.
ili wawakilishwe katika hali ya heshima.
Amen.
Amen.
So that is why Revelation 19 is saying,
Na ndio kwa sababu Ufunuo 19 inasema
this is really wonderful.
hii kabisa kabisa ni ajabu.
Verse 7 says,
Mstari wa 7 inasema,
first of all, verse 6 says, it was a great multitude.
kwanza mstari wa 6 inasema ilikuwa ni umati wa watu.
Amen.
Amen.
This multitude, it is people from the Romans.
Hii umati ni watu kutoka Roma,
It's people from the Corinthians.
ni watu kutoka miongoni wa Wakorintho, ni watu miongoni wa Waefeso,
It is people from the Ephesians. It is people from DRC.
ni watu miongoni wa Wakongomani, ni watu kutoka
It is people from Kenya.
Na ndio kwa sababu inasemeka ni umati, umati wingi wa watu
Amen.
Amen.
From the Gentiles.
kutoka mataifa. Amen.
And verse 7 is saying,
Na mstari wa 7 inasema
let us be glad and rejoice and give him glory, for the marriage of the Lamb has come.
amen, na tufurahi tukashangilie tukamupe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja
And his wife has made herself ready.
na mke wake amejitayarisha.
Amen.
Amen.
That is why we are here.
Na ndio kwa sababu tuko hapa. Amen.
Because we were not educated.
Kwa sababu mbele tulikuwa hatuelimike kabisa,
We were not educated.
tulikuwa hatuna elimu yoyote, tulikuwa wajinga,
We were ignorant. And everybody was doing what they want.
na kila mtu alikuwa anafanya kila ambacho alikuwa anataka.
Some people were worshiping idols.
Wamoja hapa walikuwa wanaabudu masanamu.
Yes.
Amen.
Think about small, small things that you can remember.
Mfikirie kuhusu mambo madogo madogo ambayo unaweza kukumbuka,
Things that you were doing before, but now you are not doing those things.
mambo ambayo ulikuwa unafanya mbele lakini leo hawezi yafanya.
Think about those things.
Fikiria hiyo mambo.
It's because of the education that you are receiving from the Word of God.
Amen. Na ni kwa sababu ya elimu ambayo unapokea kutoka kwa neno la Mungu.
Amen.
Amen.
When we read Ephesians chapter 4,
Wakati tunasoma Waefeso sura 4, Biblia inasema
the Bible says that Jesus Christ,
ya kwamba Yesu Kristo
after he resurrected,
kisha kufufuka
he ascended to heaven.
alipanda mbinguni,
And when he ascended to heaven,
na wakati alipanda mbinguni,
the Bible says he gave gifts to some people.
Biblia inasema aliwapa watu wa moja wa moja zawadi ya makarama.
Amen.
Amen.
He made some to be apostles.
Akafanya wamoja kuwa mitume, kuwa kama mitume, ndio,
Kuwa kama. He made others to be as prophets,
na akafanya wengine kuwa kama manabii,
and others as evangelists,
na wengine kuwa kama wainjilisti, na wengine kuwa kama wachungaji,
others as pastors, and others as doctors.
na wengine kuwa kama walimu.
Amen.
Amen.
A committee.
Ni makundi,
Committee.
Committee.
kamati, ndio
Yes, it's a committee.
ni kamati,
Apostles,
mitume,
prophets,
manabii,
evangelists,
wainjilisti,
doctors,
walimu
pastors.
na wachungaji.
The five ministries.
Huduma tano.
The Lord Jesus has all these. This is the power of Jesus Christ.
Hizo huduma ndo uwezo wa Yesu Kristo,
This is the power of Jesus Christ.
ndo nguvu za Yesu Kristo.
Jesus is the real apostle.
Yesu Kristo yeye ndo mtume wa kweli,
He is the one who creates church, who creates assemblies.
ni yeye ndo anaundaka ama anaanzaka makusanyiko.
He is the real missionary.
Yeye ndio mishonari wa kweli,
But he made some to be apostles.
lakini alifanya wamoja kuwa kama mitume.
He says, you,
Akasema wewe
I will make you as an apostle.
nitakufanya ukuwe kama mtume
Amen. To take care of these people.
ili ushughulikie wa watu,
Because they are not educated.
kwa sababu hawana elimu,
They cannot come to the wedding like this.
hawezi enda kwa karamu hivyo.
Amen. And he says, you,
Akasema wewe
I'll make you like
nitakufanya
as a prophet.
kama nabii,
Because the real prophet is Jesus Christ.
kwa sababu nabii wa kweli ni Yesu Kristo.
The one who knows the future.
Ni yeye ndo anajua siku ujao ama wakati za mbele.
Amen.
Amen.
He can speak like Isaiah, Isaiah speaks like him.
Ni kusema Isaya alisema kama yeye.
Moses spoke like him.
Musa alisema kama yeye.
Jeremiah spoke like him.
Yeremia alisema kama yeye.
Because he was given a portion of that ministry.
Kwa sababu hao walipewa sehemu tu ya huduma yake.
Amen.
Amen.
So these people were given gifts.
Hawa watu wakati wanapokea hizo karama, walipewa makarama
They were given in order to go and educate the multitude.
ili waende na waelimishe umati wa watu.
Amen. There is no church without ministry.
Hakuna kanisa bila huduma. Amen.
There's no church without ministry.
Hakuna kanisa bila huduma.
Amen.
Amen.
For God to educate the multitude,
Ili Mungu aelimishe umati wa watu,
He gave some to be apostles.
alipatia wamoja kuwa kama mitume,
He gave some to be prophets.
alipatia wamoja kuwa kama manabii, alipatia wamoja kuwa kama wainjilisti,
He gave some to be evangelists. He gave some to be teachers.
alipatia wamoja kuwa kama walimu,
And he gave others to be pastors.
na akapatia wamoja kuwa kama wachungaji.
Amen.
Amen.
And these people are not self-appointed.
Na hawa watu hawakujiita wenyewe.
Amen.
Amen.
They were not self-appointed.
Hawakujiweka wenyewe.
And because they are not self-appointed,
Na kwa sababu hawakujiweka wenyewe,
and these people were appointed by God,
na hao watu waliwekwa na Mungu,
and because of the multitude,
na ni kwa sababu ya umati wa watu,
to prepare the multitude,
ili watayarishe hiyo umati wa watu,
to prepare the Kenyans, to prepare the Congolese, to prepare the white people, to prepare the Americans,
kutayarisha Wakenya, kutayarisha Wakongomani, kutayarisha Wazungu, kutayarisha Wamarekani
and those few among the Jews who also listened and accepted the gospel.
na hao wachache miongoni mwa Wayahudi ambao walisikia na kukubali habari njema,
Because they were appointed,
kwa sababu
they were appointed for the multitude.
waliwekwa kwa ajili ya umati wa watu,
Because of the purpose of God for that multitude.
kwa sababu ya shabaha ya Mungu kwa huyo umati wa watu,
Because he wanted to educate the multitude.
kwa sababu Mungu alitaka aelimishe umati wa watu.
God knows that these people were picked from here and there
Mungu anajua ya kwamba watu walitwaliwa kutoka huku na huku
with different ways of living.
wakiwa na tabia mbalimbali ya kuishi.
Some are liars, and others are prostitutes, and others are thieves, and all the sins that we can think of.
Wamoja ni waongo na wamoja ni makahaba na wengine ni wezi, na hizo dhambi zote ambazo tunaweza kufikiria.
Everybody was questioning his choice.
Kila mtu alikuwa anajiuliza, namna gani nimechaguliwa?
Yes. Yes, there is an education session.
Ndiyo, kuna elimu, yani namna ya kuelimisha ambayo imepangwa hapo.
Let me see what time it is, because
Acha niangalie ni wakati gani sana
oh, yes, I still have a few minutes.
ningali na muda.
So,
Sasa
those people,
hao watu
they were called to educate the multitude.
waliitwa ili waelimishe umati wa watu,
And one of the things
na moja ya mambo hiyo siku ya Pentekoste,
on the day of Pentecost, when people listened to the good news,
wakati watu walisikia habari njema
and when they were made to understand how stupid they were,
na wakati waliwezeshwa kuelewa namna gani walikuwa wajinga,
and many even participated in the crucifixion of the Lord Jesus Christ.
na hata wengi walishiriki katika kusulubishwa kwa Yesu Kristo.
When they asked the question, now that we have understood that we made a big mistake,
Na sasa wakati waliuliza swali wakasema, sasa tumeelewa jinsi tulifanya makosa kubwa, sasa tutafanya nini?
what shall we do now? They were told, repent,
Waliambiwa, tubuni
and every one of you will be baptized in the name of Jesus Christ,
na kila mmoja wenu abatizwe katika jina la Yesu Kristo,
and you will receive the forgiveness for your sins.
na kisha mtapokea msamaha wa dhambi zenu.
Amen.
Amen.
You will receive the forgiveness.
Mtapokea msamaha wa dhambi kama unatubu
If you repent and you are baptized in the name of Jesus Christ,
na unabatizwa katika jina la Yesu Kristo.
the Lord God will forget about your sins.
Bwana Mungu atasahau dhambi zako.
Amen.
Amen.
And you can say, but I still feel like sometimes I can drink.
Na kisha utasema, lakini unajua nikingali tu nahisi kama vile nataka kunywa.
The Bible says those who believed,
Biblia inasema wale ambao waliamini na kubatizwa
who were baptized, and who accepted that they to belong to the group of people who will be prepared for the wedding,
na wale ambao waliitika wajiunge na hiyo kundi ya watu ambao watatayarishwa kwa ajili ya harusi,
they were frequent in the church.
walikuwa kila mara kanisani, unakuja kila mara kanisani.
They remained in the doctrine of the apostles
Walidumu katika mafundisho ya mitume
because they must perfect their education.
kwa sababu wanapaswa kukamilisha elimu yao,
Because the education must change our minds.
kwa sababu elimu inapaswa kubadilisha mawazo yetu,
Because that education must change all the things that are in our hearts.
kwa sababu hiyo elimu inapaswa kuelimisha mambo yote ambayo iko ndani ya mioyo yetu.
Amen.
Amen.
That's why they were all there all the time,
Ndio kwa maana siku zote walikuwa wanakuja kanisani
listening to the doctrine of the apostles.
wakisikiliza mafundisho ya mitume.
Amen.
Amen.
And because the apostles were sent,
Na kwa sababu mitume walitumwa,
they had the word of God.
walikuwa na neno la Mungu.
And the word of God transmits the thinking of God.
Amen. Na neno la Mungu inapana ama inakabidhi hiyo hekima ama ujuzi wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
That is why Paul is saying, if someone is not sent,
Na ndio kwa sababu Paulo anasema kama mtu hatumwi, namna gani atahubiri?
how will he preach? Amen.
Amen.
And the church,
Na kanisa,
when the church receives an apostle,
wakati kanisa inampokea mtume,
it's not the apostle who says, I am an apostle,
na si mtume ndo atasema mimi ni mtume au mimi ni nabii au mimi ni mwevangelisti,
or I am a prophet, or I am an evangelist. Because these people are sent for us,
kwa sababu hao watu wametumwa kwa ajili yetu.
we must see ourselves.
Tunapaswa ona sisi wenyewe, yani kuwatambua.
Amen.
Amen.
So if someone is an evangelist,
So kama mtu ni mwevangelisti,
you will know this is an evangelist.
mtajua ya kwamba huyu ni mwevangelisti huyu.
If someone is an apostle,
Na kama mtu ni mtume,
you will know that this is an apostle.
mtajua ya kwamba huyu ni mtume.
Someone is a teacher, you will know that this is a teacher.
Na kama mtu ni mwalimu, mtajua ya kwamba huyu ni mwalimu.
Amen.
Amen.
When you eat the food,
Wakati unakula chakula,
it's not important
si ya muhimu
for the cook to come and say, I am an expert.
kwa mpishi aseme mimi najua kupika.
You know, me, I'm good at cooking.
Najua mimi najua kupika chakula.
I want to eat the food.
Mimi nataka nikule tu chakula.
I will tell you myself
Kisha mimi mwenyewe nitakwambia kama wewe ni mpishi bora au hujue kupika.
if you are a good cook or not. Amen.
Amen.
You cook for me now.
So umenipikia chakula,
Let me eat.
Wacha nikule kwanza, acha nionje,
Let me taste. And I will know if it's good food or not.
na kisha nitajua kama ni chakula nzuri ama hapana.
Don't start telling me that you are a good cook. No.
Usianze kuniambia kwamba wewe ni mpishi bora na sijaanza kula.
Cook and bring the food.
Wewe upike chakula uniletee,
Because, by the way,
kwa sababu mbele, kwa zaidi ya yote,
you were recruited because of me.
wewe uliitwa kwa kazi kwa sababu yangu.
Amen.
Amen.
You are a servant.
Wewe ni mtumishi.
For who?
Mtumishi kwa ajili ya nani?
For me.
Kwa ajili yangu.
Who is superior?
Nani ndio mkubwa kwa mwingine?
Between you who are a cook
Kati yako wewe mpishi
in the house of my father,
katika nyumba ya baba yangu.
who is superior? Is it you or me?
Nani mkubwa kwa mwingine? Je, ni wewe au ni mimi?
Hallelujah.
Amen.
The children of God,
Watoto wa Mungu
they are more important.
wao ni wa maana sana. Amen.
Hallelujah. You get that?
Je, mnaelewa hiyo?
You are of a great value.
Nyinyi ni wa thamani kubwa.
Amen. As a child of God,
Kama mtoto wa Mungu,
I am also of great value.
mimi pia nina thamani kubwa,
Because I am a believer also.
kwa sababu nami ni mwamini
And the ministries have been given because of me.
na huduma zimepewa kwa sababu yangu.
Hallelujah.
Amen.
When we rejoice, we rejoice because of the promise of Elijah.
Wakati tunafurahi, tunafurahi kwa sababu ya ahadi ya Eliya.
Malachi chapter 4, verse 6.
Malaki sura 4 mstari wa 6.
The Lord says, I will send you Elijah the prophet.
Bwana Mungu anasema, nitawatumia Eliya nabii.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I will send you, you the multitude.
Nitawatumia ninyi umati wa watu.
And we know that this promise is for us Kenyans.
Na tunajua ya kwamba hii ahadi ni kwa ajili yetu sisi wa Kenya.
This promise is for us Congolese.
Hii ahadi ni kwa ajili yetu sisi Wakongomani.
It was given in the Old Testament.
Ilipewa katika Agano la Kale,
But we say it is our promise.
lakini leo tunasema ni ahadi yetu
Because the Jews refused.
kwa sababu Wayahudi walikataa.
Hallelujah.
Amen.
Because they refused.
Kwa sababu walikataa,
Now the Elijah was sent also to the nations.
sasa Eliya alitumwa kwa mataifa.
Now to the nations.
Sasa Eliya alitumwa kwa mataifa.
Elijah the prophet was sent for me.
Sasa hapo naweza kusema Eliya nabii alitumwa kwa ajili yangu.
Elijah the prophet was sent for me.
Amen.
Hallelujah. And when Elijah the prophet was sent for me,
Na wakati Eliya nabii alitumwa kwa ajili yangu,
the purpose of this commission,
shabaha ya kazi aliyopewa, ndiyo
yes, the purpose of that commission is to bring my heart
shabaha ya hiyo kazi alipewa ni kurudisha moyo wangu
to our fathers.
moyo ya wababa zetu.
Hallelujah. And now I can say that the apostles, they were my fathers.
Hapo naweza kusema ya kwamba mitume walikuwa baba zangu. Amen.
Hallelujah. And the prophets, they were my fathers.
Na manabii nao walikuwa baba zangu, kwa sababu
Because those to whom the invitation was sent first declined the invitation.
Amen. Kwa sababu wao kwa ajili yao aliko ilitumwa walikataa.
Hallelujah.
Amen.
Now the promise is also for me.
Sasa ahadi ni kwangu pia.
So now I can say, I am so happy.
Sasa mnaweza kusema mimi ni mwenye furaha sana, mimi nina neema kubwa.
I am so lucky.
Amen.
I was a drunkard, but Elijah was sent for me.
Nilikuwa mlevi, lakini Eliya nabii alitumwa kwangu.
Hallelujah.
Amen.
So the prophet Elijah was sent for me.
Kusema nabii Eliya alitumwa kwangu
And the God of Elijah is my God.
ni kusema Mungu wa Eliya ni Mungu wangu.
Hallelujah.
Amen.
You get that?
Je, mnaelewa hiyo?
The God of Elijah is my God.
Mungu wa Eliya ni Mungu wangu.
Oh.
Amen.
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 And the purpose for sending Elijah was for me.
Na sababu Eliya iko kwa ajili yangu.
And now, the God of Elijah,
Na sasa Mungu wa Eliya
he is so wonderful.
ni wa ajabu kabisa.
The God of Elijah, he is wonderful.
Mungu wa Eliya ni wa ajabu.
If you receive the God of Elijah,
Kama unampokea Mungu wa Eliya,
the God of Elijah will work miracles in your life.
Mungu wa Eliya atatenda maishara katika maisha yako.
Let me read one verse.
Acha nisome andiko moja.
In 1 Kings chapter 17.
Wafalme wa Kwanza sura 17.
1 Kings 17.
Wafalme wa Kwanza sura 17.
Elijah,
Eliya
when he entered into the house of a widow,
wakati aliingia katika nyumba ya mjane,
okay, you know the story.
mnajua hiyo habari yote.
Elijah was hungry and thirsty.
Eliya alikuwa na njaa na kiu,
And Elijah asked this woman,
na Eliya akauliza huyo mwanamke mjane.
verse 11, as she was going to get it, he called her and said, "Please bring me a morsel of bread in your hand."
Mstari wa 11. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako.
Amen. I think you know the story.
Nafikiri mnajua hii habari.
This woman had a little bit of flour
Huyu mwanamke alikuwa na unga ndogo hivi
and a little bit of oil.
na alikuwa na mafuta kidogo,
You remember it was a time of famine.
na mkumbuke ilikuwa ni wakati wa njaa.
And now there comes someone,
Sasa kumbuka, mtu akakuja,
a prophet of God, coming to this woman.
nabii wa Mungu, akimjia huyo mwanamke mjane.
She is a widow and she has a small child.
Yeye ni mjane na ana kijana, yani mtoto kidogo.
And this man says, "Can you bring me some bread? I'm hungry."
Na kisha huyu mwanaume anasema, unaweza kuniletea mkate kidogo, mimi nina njaa.
The woman says, My dear,
Huyu mwanamke akasema,
I have a little bit of flour and a little bit of oil, just enough to do a little bit of bread so that I can eat and my child.
nina unga kidogo na mafuta kidogo
And after that, I know we will die.
ambayo itatoshea tu nipike nikule mimi na mwanangu na kisha tufe.
Verse 14.
Mstari wa 14.
For thus says the Lord of Israel, the bin of flour shall not be used up, nor shall the jar of oil run dry, until the day of the Lord sends, until the day the Lord sends rain on earth.
Amen. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi.
So she went away and did according to the word of Elijah. And she and he and her household ate for many days.
Amen. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi.
The bin of flour was not used up, nor did the jar of oil run dry, according to the word of the Lord, which he spoke by Elijah.
Amen. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya.
Amen.
Amen.
The God of Elijah
Mungu wa Eliya
worked a miracle.
yeye alitenda muujiza hapo,
Food did not become, I mean, the flour was not used up,
na hiyo kipipa ya unga haikupunguka
and the jar of oil did not dry.
na wala mafuta haikuisha.
There was always food in that house.
Chakula ilikuwa kila mara katika nyumba ile.
Amen.
Amen.
If a church receives
Kama kanisa inapokea
Elijah the prophet,
Eliya nabii,
this Elijah the prophet, sent by this God of Elijah,
huyu Eliya nabii ambaye alitumwa na huyu Mungu wa Eliya,
if you receive this Elijah
kama mnampokea huyu Eliya
as he was promised to the church,
kama vile aliahidiwa kwa kanisa, katika hiyo kanisa
in that church where Elijah has been received,
mahali ambapo Eliya amepokelewa,
bread will not miss.
amen, mkate haitakosa na mafuta haitaisha,
Oil will not miss. Bread typifies the word of God.
na mkate inawakilisha neno la Mungu.
And oil is an example, is a type of the Holy Spirit.
Amen. Na mafuta ni mfano wa Roho Mtakatifu.
When Elijah the prophet arrives in this room,
Wakati Eliya nabii anafika katika chumba hichi
and Elijah the prophet is received,
na Eliya nabii anapokelewa,
his mission was to bring our hearts to the hearts of the fathers.
na kazi yake ilikuwa ni kurudisha mioyo yetu kwa mioyo ya wababa.
The teachings of the apostles and the teachings of the prophets
Mafundisho ya mitume na manabii itakuwa kwa wingi nafasi hiyo.
will be abundant in that room. You will come here every day, you will eat and you will say, yes.
Amen. Amen. Mtafika kila siku hapa na mtakula na kusema vema kabisa. Amen.
Hallelujah.
Amen.
We cannot say that we have received Elijah the prophet
Hatuwezi sema ya kwamba tumempokea Eliya nabii na kisha tunaenda kanisani
and then we go to church and we don't know what was spoken about.
na kisha tunashindwa kusema walizungumzia nini.
There was a preacher? Yes, there was a preacher.
Kulikuwa mhubiri? Ndio, kulikuwa mhubiri.
Okay, what did he preach about?
Sasa alihubiri kuhusu nini?
To be honest,
Kwa wazi kusema kweli, sijui kama alihubiri nini.
I don't know. It can't be.
Haipaswi kuwa hivyo.
It can't be.
Haipaswi kuwa hivyo.
Hallelujah.
Amen.
We want to see that Elijah of miracles.
Tunataka tuone huyu Eliya wa miujiza.
We want our hearts to eat and to drink.
Tunataka mioyo yetu ikule na ikunywe.
Because we are told the promises to bring us back in that house of the widow.
Kwa sababu tumeambia kwamba alitumwa ili atubebe katika nyumba ya huyo mjane.
And that widow is obedient.
Na huyu mjane ni mtiifu.
She just wants to know, what does the Lord say?
Anataka tu ajue Bwana anasema nini.
What the Lord says, I will do.
Wakati tu Bwana anasema, nitafanya kile ambacho Bwana anasema.
Amen.
Amen.
And when you do what the Lord says,
Na wakati unatenda kile ambacho Bwana amesema,
your soul will eat.
nafsi yako itakula
Your soul will drink.
na nafsi yako itakunywa
And you will be prepared.
na utatayarishwa.
Because Elijah was sent
Kwa sababu Eliya alitumwa na kazi kututayarisha.
with a mission to prepare us.
Amen.
Amen. To prepare us. To educate us.
Kututayarisha sisi, kutuelimisha.
Hallelujah.
Amen.
We must be educated.
Tunapaswa kuelimika, tunapaswa kuwa safi,
We must be cleaned. We must be perfumed.
tunapaswa kunukia manukato,
We must be combed properly.
tunapaswa kuchanua nywele zetu vizuri, tunapaswa kuvaa vizuri,
We must be dressed up properly. Because there is a wedding supper
kwa sababu kuna karamu ya jioni ambayo inatugojelea,
which is waiting for us. Which is the reason why we come here.
na ndio kwa ajili ya hii ndio tunakuja hapa.
Hallelujah.
Amen.
I'll stop here.
Nitasimamia hapa.
Amen.
Amen.
Sing for 2 minutes that song we sang before I finish.
Okay.
Yeah? Tutaimba, tutaruka, tutacheza, tutakula.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And then we will pray.
Tutasimama.